Clear and clearing. Clearing and forwarding wenyewe wanakwambia. We Queen. Queen.
Hey.
Ah, sasa mtu utoke jamani, kuvaa huko unavaa nini? Kama unaenda sikukuu. Tushamaliza, tushaongea yote, lakini we bado tu mpaka ujipambe pambe, yani kama unaenda kufanya fashion show.
Sasa jamani, kwani mimi na wewe ni sawa?
Hata kama sio sawa, unataka kupendeza kuone nani kama sio mimi?
Ah, sasa natakuwa nijiwekeke tu bomba, natakuwa nini nikae clear. Yaani mimi tofauti na wewe.
Ah, sio ndio tofauti na mimi. Ah, upendeze huko nani akakuone tena mwingine?
Kwani una haraka gani mpenzi wangu? Mbona kama unanipeleka peleka ni kama mwanajeshi.
Mimi kuna sema nataka kwenda kufuatilia mambo yangu ya kitambulisho cha NIDA.
Kwa wewe hauna NIDA mpaka leo?
Ah, jamani nikikutumia hela mimi natokea jina gani huko? Unanicheka sasa eh?
Ah, mimi sikucheki, mimi nimeenjoy. Yaani na kuimagine kwa mfano sasa hivi hapa tunaanza kukaguliwa Watanzania waliokamilika wenye vitambulisho na wahamiaji. Wewe hauna kitambulisho mpaka leo, si utaonekana ni mhamiaji?
Ah, sasa sina kitambulisho cha nani cha ndui.
Kwa
Nikionyesha ndui inajulikana kama huyu hapa ni Mtanzania. Ila NIDA sina.
hiyo unategemea ndui.
Ndiyo, kila nchi na ndui yake. Na kitambulisho cha NIDA kuna sehemu inategemea kwa sababu kuna vitu haviwezi kwenda bila NIDA, ndio maana naifuatilia NIDA.
Basi sawa, tuachane na hayo mpenzi wangu. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Ai jamani na wewe na yani umalizi.
Sasa nimalizeje jamani, mbona kama unanipeleka peleka? Mimi sinaongea vitu taratibu taratibu.
Haya basi, haya ongea tayari.
Hautaki niseme?
Asema tu nakusikiliza mke wangu.
Basi sawa. Unajua nini mpenzi wangu? Mimi bwana sipendi uwe na wanawake wengi. Yaani sipendi uwe na miji wanawake mengine haieleweki, mengine yani hata yani mimi sielewi. Mimi nataka niwe peke yangu, mimi nina wivu vile watu wanakutumia tumia mi message sijui wanafanyaje. Mimi sipendi bwana.
Sasa hizo message si za WhatsApp, wale kuna wengine waongo tu. Mtu anakutumia message pale, oh mimi naitwa Nifa, naomba usave namba yangu niwe naona status zako baadaye. Ukiangalia unaona kidemu kizuri, kumbe kule ndani ni janaume tapeli. Kwa hiyo usibabaike na hivyo vitu.
Mimi
Na mimi hakuna mwanamke yoyote nayempenda katika jiji hili, ni wewe tu peke yako. Wanawake wengine wote ni vichaa, machizi, majibwa, mapaka, makuku eh.
wewe usiniambie.
Wewe ndo mwanamke.
Yaani mimi ukishaniambia hivyo ndo unanitia uchizi. Yaani najiona kama dunia nzima ni niko peke yangu. Na mimi ndo napenda hivyo kwa sababu hata kwenye moyo wangu mimi uko peke yako. Yaani mimi sipendi uwe na mambo mengi, mimi nakasirika. Mimi nataka niwe peke yangu, yani mwenyewe mwenyewe.
Sawa, usijali. Mimi ni kuahidi kwamba nakulindia heshima yako, na ndio maana sitaki uteseke ukaja siku ukabeba ujauzito ukateseka miezi 9, sitaki. Nataka uwe vivi plain.
Kwa hiyo nataka tukae vipi?
Yaani wewe unatakiwa ni starehe tu.
Wewe.
Mambo mengine hayo hakuna.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Mimi nakupenda pia mamangu.
Basi sawa, nikuache mimi niende.
Ah, uniache tena uende? Ah, yani unaenda kaja ndio unaniacha kabisa.
Sina nini? Ah, mimi nikuache kabisa?
Ah, nashangaa.
Nakuachia nani?
Ndio hapo nataka nijue.
Kwa misingi gani? Yaani usitegemee. Hapa ndo ushafika Kigoma mwisho wa reli.
Haya bwana, nenda bwana, usiniche.
Usihesabu kuachika, sawa?
Haya, haina shida.
Aya, bye.
Haya mamangu.
Mimi
Sawa basi baadaye.
bye.
Umeenjoy lakini vitu vikali au sio?
Eh.
Umeona boli linavyopigwa. Kuna kao tofauti kidogo.
Unataka nikuletee nini mchana?
Mchana. Ah, mimi ukiniletea wewe tu inatosha.
Ugali utaki?
Ah, nitachelewa kurudi, usiniletee.
Dagaa.
Usiku basi.
Basi usitoke.
Nikitoka nikirudi nakupigia simu.
Usihangaike hangaike, ni wewe tu urudi.
Ndio.
Bye.
Haya, bye. Mwah. Ah, fresh. Ona bana, vitu kama hivyo.
Chini, chini. Mchafu wewe. Mwanaume mchafu wewe.
Kwa nini sasa?
Sijapata kuona. Haya, mpaka mijini. Ina maana unampenda sana yule. Wewe unaniambia mmeachana wewe.
Sasa umetokea wapi ghafla?
Wewe na yule umesema mmeachana. Haya, kitu gani hapa mabusu mengi? Nini umekosa kwangu?
Mimi na yule mwanamke tayari tushaachana kiukweli kabisa. Hatuna uhusiano wowote. Ila sasa kwa sababu unajua tuna mapenzi ya muda mrefu. Mimi na yule, na wewe ndio ulikuwa mvamizi, umeingia kati yetu na umekubaliana na hali. Kwa hiyo sasa natakiwa nimwache taratibu taratibu, namtoa yule, unaingia wewe.
Kwa mimi mvamizi.
Sasa wewe si ndo mimi ndo nimekutongoza, mimi ndo nimekutongoza mwenyewe na ndo umeingia. Lakini yule bado alikuwepo, tumegombana. Lakini sasa unajua inatakiwa aondoke taratibu taratibu, ghafla anaweza akafa, sio vizuri.
Ashi wanaume hao. Ujue mshenzi sana. Nisikize nikwambie. Mimi sitaki ya mambo kugongana gongana hivyo, wanawake tumesha siku tukagorogana hapa, tukaja kuumizana tukapasuana. Mimi sitaki, unanijua.
Nakuelewa.
Unanijua vizuri.
Nakuelewa.
Au ngozi yangu ya mamba hujaifagilia ndio maana unahangaika na vipako.
Wewe mtoto jinsi ulivyo namna hiyo, unafikiri kuna mwanamke gani anaingia kwako? Mtoto mzuri, mtoto black beauty, nywele pakome fulani. Ngozi haitaki vitamini chochote. Yaani yenyewe tu ilivyo imejitosheleza, ina madini yote.
Kila kitu. Haitaki kipodozi, yani wewe hutaki kipodozi, hutaki kusuka.
Muongo bwana.
Hivyo hivyo jinsi ulivyo.
Muongo.
Hujawahi kuweka kope, hujawahi kuchukua sijui losheni gani huko. Ah, see. Wewe hapo upo moyoni mwangu. Yaani ukipasua hapa inatokea Ney Pety Pety.
Wewe.
Wewe ndo unaweza kunipeti peti. Wewe ndo unaweza kunihendo. Sasa mwanamke kama yule mrefu kama jini, hata kama tunazungumza yani yuko juu juu kama ngongoti namna hii. Tuna yani angalie hivi, hata kunipiga mandosi ananiua mimi yule.
Kweli mwenzangu.
Aseme ananipiga vidole vya hivi ananichokonoe macho sana, toa macho mimi haya. Lakini wewe tuko size. Tunaongea maneno hayaendi mbali. Yanasikika hapa hapa. Yaani hakuna hata mtu ambaye, lakini yule nikiongea ye maneno yanaruka.
Kweli mwenzangu. Jana mkibaya kama nini ile pale ile.
Kwa hiyo relax, tulia. Hapa ni kwako, yule anaondoka taratibu. Sitaki kutumia nguvu sana kwa sababu
Kwa hiyo ni ahadi hapo. Sitomkuta tena.
Kumkuta huwezi kumkuta ba iwe bahati mbaya.
Ukanikwaza. Sisi bahati mbaya mbona kama vile unaonekana kama vile bado mnaendelea kuwa na appointment.
Sasa sikiliza, sasa nimekuelekeza kwamba namwacha kidogo kidogo.
Kidogo kidogo basi chukua muda mrefu, mimi unanikwaza.
Ya tufanye unaona mwezi huu hapa huu. Yaani mwezi huu hapa papo ndio kashamaliza au miezi miwili au mitatu. Au mwezi huu tufanye ndio kashaachana naye kabisa.
Mwezi.
Amanye tunamtafutia sababu tu ili wewe ubaki kwenye haya maisha. Kwa sababu unajua yule akishaondoka kabisa anatoa barua naoa.
Ai ai ai.
Yaani sherehe unachagua ifanyikie wapi? Si umesema hujaenda kwenu muda mrefu? Tunaenda kufanya huko huko shule kwa sababu kule najua bei rahisi.
Kweli. Basi baby, nisitaki hata kumaliza mambo mengi maana hapa na njaa na wewe.
Nataka unile.
Nataka kama uchumpa mwenzangu.
Ndio nataka unile.
Kwa mimi niko mezani nataka uniletee chakula baby.
Na nenda nakuja.
Nakuja.
Naleta mkate.
Haya haraka.
Mkate wa Bwana na uleta ule. Jamani nimechoka. Yaani kama nimekuwa kama kitu. Mimi tu yani kama kazi ya jeshi. Hey.
Yaani wewe umeniongelesha hapa we. Si nimesahau kitu cha muhimu humo ndani.
Kitu gani tena umesahau?
Natembea nje nasikia mbona kama siko sawa, kuna vitu vinaingia upepo, kuna vingine havijabana. Kumbe nimeacha kitu cha muhimu hapo ndani.
Kama upepo wa bahari hivi.
Nini?
Mambo ya nilijua tu.
Wewe acha.
Na kuchanganya.
We! Ngoja tu nikachukue.
Mna usiingie ndani, najua ukiingia ndani wewe utanichosha, sitaki.
Mimi nimerudi tu kuchukua nani yangu. Uzashati nilikuwa na haja na wewe. Wewe ushanitosheleza. Yaani hapa kama nikurudi jioni kesho nakuja kutaka tena.
Mwe, uko sehemu gani?
Kwenye harakati zangu haraka haraka nilivyovua si nikatupa. Itakuwa imeingia kule pembeni.
Oh.
Kwa ndo naona nafikiria maana nikaichukue mwenyewe.
Nafika.
We mnene mimi mwembamba, nafikiria ndo maana nikifika naichukua tu mwenyewe naondoka zangu.
Nakwambia mimi kama mkonga, unafika kule natoa.
Basi chapu mimi hapa nataka nikainjike maharage.
Tulia hapo hapo usije. Sawa mamangu.
Nakuamini. Nakupenda. Haya baby.
Wewe unapenda kunichosha?
Wewe.
Unafanya nini sasa hapo?
Unauliza nini uone? Iki nini?
Hebu acha bwana.
Subiri kwanza.
Acha basi kwanza. Sasa mwenyewe si uko nje hapo.
Siachi. We, hii mpya, hii mpya, hii mpya, hii mpya.
Sasa tumpe
Aha.
Wewe tena.
Hebu liacheni basi kwanza.
Nakwambia hivi, nataka nguo yangu.
Jamani. Jamani. Jamani huko.
Nataka nguo yangu.
Napiga ni waleo jamani mimi. Wanawake wananipigania mimi. La. Na mimi leo nimekuwa mswati, sijui niseme nani yani. Kama Diamond sijui niseme mimi. Oya. Oya nyi wanawake. Nyi wanawake sasa nimewakataza msipigane, hamtaki. Piganeni, atakaye kufa ndo kafa, atakayebaki duniani ndo wa kwangu huyo. Muue ubaki wewe. Hawezi kukuua wewe, ndo utamuua huyo. Atakayebaki ndo huyo, msichanganye. Bwana. Bwana Kimendo bora tayari nilivyokuona ndugu yangu.
Wewe niseme ni mtu mbadi. Cha kwanza ni kuvalisha nyota zako zote. Hivyo unavyoniona baba, for the first time kwenye maisha yangu wanawake wananipigania mimi. Wapo geto wanapasuana vikombe, visahani, kabati zinacheza humo ndani. Mimi nimejikataa zangu nikasema mambo ya ANKORO hayo. Mwanage Kibindu katenda goya.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja sichokijua wewe.
Ndio.
Yaani ile dawa nilikupa wewe ile. Kisimipipi inaitwa kisimipipi. Ile dawa ni dawa moja kali sana. Yaani ile dawa si wapi watu maboya maboya. Wewe nimekupa ile dawa kwa sababu ya heshima tunayoheshimiana mimi na wewe.
Sawa sawa.
Umeona ile dawa hiyo? Ile dawa unapotumia wewe, mfano unapoenda kupanga kwenye maua, yaani mbolea yako inahitajika kesho na kesho kutwa na zaidi. Yaani ile dawa ni kiboko kaka. Yaani ile dawa sio mchezo mchezo. Na kitu kingine ninachokuomba, hakikisha kabla hujaanza kutumia dawa, hakikisha unakinda nsosi, yani kwa maana unakula unashiba.
Ah, mimi kwenye kula hapo ndo namba moja. Yaani chakula napiga grade 1, napiga kitu natural. Ni miogo, viazi, nikipiga ugali napiga dona. Wali nataka ukoko, nafukunyua kwa chini.
Hayo ndio mambo ya msingi unachotakiwa ufanye, kwa sababu dawa ile mimi nimeitoa mbali, unajua. Dawa mimi nimetoa Msumbiji, Mueda ndani ndani kabisa, Msumbiji Mueda, sikutoa hapa, nimevuka mashariki ya mbali.
Ah, kumbe ile pale ya Msumbiji unavuka mipaka. Ndio maana sasa mimi nashangaa mbona kila nikitafuta sifiki? Mimi nikitafuta kumbe mpaka nivuke na yenyewe ile. Ah, hiyo tavuka hiyo.
Yaani wewe dawa ile huwezi kupata kiboya. Ndio maana narudia tena, kama unanisikiliza vizuri, nigwilile nangu.
Sawa sawa.
Ile dawa nimekupa wewe kwa sababu wewe mwana nsela, yani mwanangu wa damu. Lakini nikwambie kitu kingine, ile dawa kama nilivyokuambia, yani usilete nzanza. Na kitu kingine kaka, usijaribu kugombanisha watoto wa watu kijiji, utalogwa.
Au sio? Ndio. Eh bwana. Mimi kwanza mademu wangu ni hawa hawa. Sitaki kuongeza wengine.
Kina Mwajuma kipakupaku.
Umeelewa? Wajifaga wasumbufu wasumbufu. Kazi yangu mimi ni kuwatuliza hapa ta. Natuliza. Kwa kikubwa ni kama unao nyingine hapo niongeze kidogo ili niweze. Heshima isiondoke baba.
Umeona? Kwani nilikupa ile dawa? Si nimekupa juzi tu dawa, njoo unatumia tumia, unataka nyingine tena.
Hii nyingine si kwa sababu unajua kama bonus inaweza ikaisha ile pale nikatumia hiyo.
Ah, wewe uharibifu, matumizi mabaya ya dawa hayo.
Nipe bwana, sitaki kukosa hiyo bwana. Vinaweza vikanishinda usiku nikabusti.
Sasa sikiliza. Unga hata buku mbili basi.
Ah, buku mbili si ulinipa mwanzo bure hiyo jamani.
Sikiliza bwana White bwana, hata kama nimekupa bure, lakini muda mwingine dawa inapungua makali kwa sababu hela mtoi. Unapenda mteremko tu. Wewe unajifaidia wewe tu watoto, kwani mimi siwataki?
Ah, hii sasa hivi sasa hii nipe bure kwa sababu tena ushanzoesha. Alafu nikija tena kwa sababu nishakuamini nitakuwa nakulipa.
Wewe mwanangu nawe unazingua wewe. Kila siku unafanya mambo yanazidi kuwa magumu. Sasa sikiliza. Kabla sijakupa dawa, fanya mpango hata wa jelo basi mwanangu.
Je, naipata wapi baba? Mimi sina kitu. Ndio mambo yetu haya.
Sikia basi na wewe nikwambie kitu kimoja. Hakikisha dawa usimpe mtu yoyote.
Hata malaika simpi.
Njoo nakwambia hivyo.
Wewe ndugu yangu, nitakuwa nakupa hela.
Baridi.
Baridi mwanangu. Oya.
Angalia.
Usimwambie mtu mwingine yote kama unavyo vitu.
Na wewe usimpe mtu hiyo.
White.
Mama.
Hebu samahani kwanza. Sasa wewe umetuachia vita hapa afu umeondoka. Ilikuwaje kwanza?
Na ndio zogo nimeliacha ndio ndani, lakini sasa si nilikopo nasubiri kwamba waamue wenyewe kwamba nani anabaki nani anaondoka.
Sio kweli. Sio kwa ugomvi ule wa kuacha wanawake wawili ndani wapigane wenyewe pasipo na kuwagombelezea. Haya, tufanye huko kote. Kwanza niambie, kwani wewe una kitu gani mama mwenye nyumba yako? Mimi ndo ninakuuliza dada yako mama mwenye nyumba. Kaka una kitu gani? Mimi mkubwa mwenzio usinifiche, niambie. Mpaka watu wanapigana humu ndani wataka kuuana.
Hamna chochote kitu ambacho nilichokuwa nacho. Basi tu labda uende boy labda Na sasa nimeanza kupiga piga mazoezi gym nini kidogo, labda ndo anavovutika navyo, tofauti na mara kwanza na kitambi changu.
Hatari, wanawake na jamani, Mungu kaumba nyie. Maana kwa kuchenji kwako wewe saizi umenivalia shati kaa dela. Unaniambia umechenji. Mimi mama mwenye nyumba yako, alafu mkubwa mwenzio. Umenielewa? Hapo ukiniambia mimi hutupi. Unaweka hapa. Hebu kwanza kwani kuna nini?
Wewe mama mwenye nyumba bwana, uko utakuja kutafuta matatizo bwana. Hebu niambie kwanza, bado wapo humu ndani au wameondoka?
Nakwambia wangekuwa humu ndani saizi ungekuwa unasikia. Maana vitu walikopo hapa haikuwa vita baridi. Wamekimbizana ameenda huko. Mmoja kashika jicho, sijajua kama kaumia jicho au kaumia pua, lakini wamekimbia wamekwenda huko. Sijui umenielewa, lakini naomba uniambie kitu kimoja kama. Ina maana katika wanawake wawili hamna hata mmoja aliyekuingia zaidi ukamfanya kwa mke, ukaishi naye ili uachane na hizi vita.
Mama, ndo maana mimi hapa nikasema hivi, kwa yoyote ambaye angeshinda angebaki mnendo huyo huyo. Kwa sababu kwa upande wangu ili mradi awe mwanamke tu.
Kama nawe mwanamke. Huyu naye kashi mwanataka.
Pole, naomba unisamehe.
Usiongee na mimi. Nimesikia? Wewe si ndio uliniambia kwamba mimi hauna mwanamke, wewe si uliniambia kwamba hauna mwanamke mwingine tofauti na mimi? Yaani mwanamke anipige mimi kisa mwanaume wangu kwenye chumba cha mwanaume wangu kabisa nadundwa. Alafu sasa ninachodundiwa ni nguo yangu ya ndani. Kakatana nguo yangu ya ndani, kaichana. Koni yako mimi nilogwe, si ndio? Unataka yule mwanamke mimi aniloge? Maana kaondoka na kipande cha nguo yangu ya ndani. Mimi najua anaenda kukipeleka wapi? Najua anaenda kukipeleka wapi? Nakuuliza mara mbili mbili. Wewe una mwanamke? Sina mwanamke. Wewe una demu mwingine? Mimi sipendi kushare. Mimi napenda mwanaume wa peke yangu. Napenda mwanaume ambaye nitakaa naye, nipange naye malengo, tuongee vitu vieleweke. Wewe kila siku unanipa tu ahadi. Mimi sina mwanamke mwingine, niko na wewe tu, niko. Kwa nini yule umuingize pale ndani kwako alafu mimi naingia pale ndani, anaenda anapigana na mimi? Kwa nini usipigane naye wewe? Kwa nini usipigane naye wewe nakuuliza?
Lakini sasa Queen, naomba basi upunguze munkari kwanza. Kwa sababu hivi vitu vilivyotokea mimi mwenyewe vimenistaajabisha. Mpaka nikasema I wonder huyu mwanamke ameingia ingia ndani vipi humu? Kwa sababu mimi na wewe tumetoka kuzungumza sio ndani ya dakika 1.5. Unaondoka kidogo tu. Haya, umerudi. Tumekaa tena pale pale nje, hata ndani sijaingia. Ghafla surprise la kimshangao, namkuta yule mwanamke yuko ndani na ameshikilia hiyo nini pale, ndo tunaanza kugombana, wewe unakuja ndani. Kwa hiyo kama kuna kaushirikina fulani hivi ambacho kanaendelea, na hiko chanzo cha kusema kwamba achukue nguo yako ya ndani afanye jambo la ajabu, ndo anakuja kukamilisha huo ushirikina wenyewe. Ila kwa sababu wewe mimi ni mpenzi wangu na unajua tulipotoka, hatuwezi kugombana kwa kitu kidogo. Na unajua mimi nimezaliwa Bagamoyo, babu yangu alitokea Sumbawanga, wakaenda wakakutana na bibi huko maeneo ya Mtwara, sijui na Njilinji huko Liwale, wakaja wakakutana na mama. Sasa baada ya kuzaliwaga huko baba akaja kukutana na mama Bagamoyo, ndo tunakuja kutoka sisi. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa makabila fulani noma, mazingira ya kichawi, kila kitu mimi naelewa.
Acha kunidanganya danganya mimi, acha uongo wako.
Revenge nitafanya
Na ninakwambiaje? Yaani kama wewe ndio umepanga kuloga na yule mwanamke wako, yaani kama nyie ndio mmepanga njama wote wawili, mimi hamniwezi. Mimi kwetu ni Tanga, unapajua Tanga wewe? Ndani huko ndani ndani kuna mijani ya chai, ukifika kwanza unauliza mimi naenda kwa watu, naenda na kama nyani. Advertise njia uioni, unapajua huko wewe? Anakuja kuchukua kipande cha nguo yangu ya ndani, anapeleka wapi?
hivyo. Sasa unakuwa kama unakosea. Kwa sababu gani tuendelee kufanya mshikamano wa kugombana? Mwisho wa siku tutakuja kufa watu tukakosana katika mazingira ya kawaida.
Achana na mimi. Tena usiniombe msamaha uniache, umesikia? Mimi nimeondoka vizuri pale na kuoga vizuri, kumbe unaona mimi ni bwege, unaona mimi taira, si ndio?
Sio hivyo.
Usiniombe msamaha niache. Tena niache. Fanya poa kama bomba la mavi.
Sawa sawa, haina shida, lakini ndio nalipenda hilo. Unaniambia napenda pua yako, pua yako hapa pawemba. Sasa unakuja kuniambia maneno kama haya mimi. Na hapo unalia kwa sababu gani? Umemkuta mwanamke mwenzio ndani. Yote kwa sababu ya wivu. Najua tu. Maisha gani haya bwana, wanawake hawa kugombana gombana, lakini la.
Ah, niachilie. Ah.
Pole.
Yaani kudu mpaka mkono.
Pole sana lakini Nei, hata hivyo. Nisamee mimi kwa yote kwa sababu unajua yule mwanamke ni king'ang'a sana. Namwambia mara nyingi sana kwamba mimi na mpenzi wangu mwingine, yeye hataki kunielewa kwamba hakuna mwanamke wako mwingine zaidi yangu. Kwa sasa kitendo cha kuja pale amekukuta, anaweza kuamini kwamba sasa mimi nina mwanamke mwingine. Ila ndo tusitumie sasa ndo haraka haraka pupa pupa kusema kwamba eti huyu ni mwanamke wa kwangu moja kwa moja kwa sababu alikuwepo kwenye nafasi. Tutumie tu ile taratibu taratibu tuliyoongea.
Yaani hivi wewe unanichukuliaje mimi? Wewe siku zote zoje kununulia mimi nguo ya ndani. Yule mbona ile chupi mpya? Eh? Nguo ndani mpya kabisa, mimi kila siku nakujaga kwangu imetatuka, nikajua utanunulia. Maana imekuja imetoboka, nikajua utanunulia. Na kila siku unaniahidi, mbona ule pale mpya? Ndio maana nilikuwa ning'ang'ania na mimi nikavaa.
Sasa wewe utaivaje ile ya mwenzako lakini jamani?
Mpya. Yaani hiyo ndio issue, kwa nini mpya?
Wewe utanunuliwa za kwako, sio mpaka uchukue ile pale.
Mbona ununulie siku zote unaniahidi tu maneno mengi?
Na kwa nini sasa wakati mwenzako anakwambia pale achukue usingempa tu?
Mimi sikukubali.
Yote asingetokea, lakini mmeenda mmepigana, mmeumizana, mwenzio kaumia, wewe umeumia.
Ha? Kwa kabla hujaja kwangu ulienda kule.
Mimi ndio nikamwangalia mshenzi ule.
We.
Ili iweje?
We.
Wa nini mimi? Mwanamke mrefu kama mlija juisi. Wewe ndo everything, my beautiful, you are my African queen.
Kwa tena unanipenda mimi.
Sana.
Kweli baby.
Eh.
Sogea nikwambie.
Tena kufanya ndani kupeleka hospitali.
Ah, sogea, nimekwambia sogea nikwambie, usinigusugusu, basi sogea nikwambie kitu.
Wapi hapa ndo panauma?
Busu hapa.
Sasa kukubusu tu.
Niomba nibusu eh.
Na kubusu ndio.
Ndio.
Mbona selfie?
Unamwogopa nani?
Simuogopi hata mtu.
Tumeshabonyeza bonyeza batani sasa zishalegea hizi. Ndio maana nilisema kila mmoja na simu yake. Mama Tabu. Mama Tabu.
Hey, leo kazi ipo. Watajua mtaa mzima kama wewe uko nyumbani.
Wajue tu. Nilikwambia hii simu hii msibonyeze bonyeze, kila mmoja na simu yake. Ona sasa imekuwa laini hata haijulikani hapa. A iko wapi, B iko wapi? Naomba mzee Kibinda hata siioni.
Umekucha. Wewe naye umeanza kama mzee wa zamani. Hebu kwanza achana na mambo ya simu. Mimi nilikuwa natafuta wasaa wa kuongea na wewe. Na nafasi ndio hii leo nimeipata.
Wewe ongea.
Bwana, hapa nitaka kuongea naye kikubwa ni kuhusu mpangaji wako. Mpangaji wako mambo anayafanya wala hata hayampendezi mtu yoyote yule. Sasa ninashindwa kuyavumilia kwa sababu ninakaa nayo mpaka yananiumiza. Ngoja leo nikwambie, pengine wewe kwa sababu mwanamume mwenzio yule unaweza ukakaa naye ukaongea naye. Lakini amekuwa mtu wa kubadilisha wanawake sana. Mara kaingiza huyu, mara kaingiza huyu, mara kaingiza huyu, mara kaingiza huyu. Mimi nachoka kwa kweli. Kubwa zaidi juzi kapiganisha watoto wa watu ndani humo kidogo auane. Sasa haya yote wewe baba mwenye nyumba yake huyajui. Hebu jaribu kukaa kuongea na mpangaji wako kwanza.
Sasa mke wangu, tumeshaanza tena kufuatilia masuala ya wapangaji wetu. Eh? Huyu analeta wanawake wa kwake, hawaingii ndani mwetu. Mimi na wewe tukilala humu hawatugongei. Shida haswa kubwa ni nini mpaka mimi nikae nianze kuongea naye?
Wewe ushinde nyumbani ujue. Haya yanayotokea hapa na ndo leo ninakwambia tena, nakwambia nusu nusu. Lakini amini kwamba likitokea tatizo hapa, sisi kama wenye nyumba lazima tutawajibika. Sasa sijajua kama hilo unalifikiria au uone umuhimu wa kukaa naye kuongea naye.
Haya sasa ni makubwa. Sasa basi cha msingi natakiwa labda tuweke fensi. Maanake hilo swala la kuongea naye wala sio shida. Sawa, nitatoka hapa nitaenda nitaongea naye vizuri. Eh bwana kuna 1 2 3 4 unaingiza wanawake, sijui tunafanyaje, sijui nitaka tena waingiza wanaume au tuliweke fensi. Lakini hata hivyo mimi na wewe sio tunakaa humu ndani masaa 24. Kuna wakati tutatoka. Eh? Kama unavyotaka kutoka sasa hivi. Kuna wakati tutalala na yule mpangaji wetu. Tukiweka hiyo fence lazima tutaweka na geti. Tukiweka geti lazima tutatumia funguo, tumpe funguo moja, hawezi kubiduka juu. Hayo mambo sasa bora tuyaache tu.
Basi kama hayo yote yamekuwa magumu, mimi naona la umuhimu ni kumhamisha tu. Ahame.
Ahame? Mimi nadhani wewe sasa unataka kuwakoroga wazalamu. Ahame vipi? Katika wapangaji ambao wanaenda kwa wakati katika masuala ya pesa, Ni huyu. Ikifika mwisho wa mwezi tu pap, kalipa kodi yake. Ikitokea tatizo tu pap, juzi tu, ukitaka kuzingatia hayo, juzi tu hapa nilikwama mimi hapa sijui kama shilingi 20,000. Mtu wa kwanza kumuona yeye, na wewe nimekugia shilingi 10,000. Sasa kama unahitaji huyu hapa ahame, umtafute mpangaji ambaye anaendana na mambo kama haya, ukiachana na wanawake, mambo ya kulipa lipa, masuala ya pesa.
Asubuhi mama.
Salama tu, umeamkaje?
Salama tu, shikamoo.
Shikamoo ya nini? Na umri tunalingana.
Hey. Haya mimba, eti mimba mambo.
Kama mgambo changamka na kirungu.
Wewe ndo everything, my beautiful, you are my African queen.
Kwa tena unanipenda mimi.
Sana.
Kweli baby.
Eh.
Sogea nikwambie.
Tena kufanya ndani kupeleka hospitali.
Ah, sogea, nimekwambia sogea nikwambie, usinigusugusu, sogea nikwambie kitu.
Wapi hapa ndo panauma?
Busu hapa.
Sasa kukubusu tu.
Niomba nibusu eh.
Na kubusu ndio.
Ndio nibusu. Mwah.
Mbona selfie?
Unamwogopa nani? Kama namuona Bi Kidawa atakavyoiona hii picha. Yaani sasa hii picha hii ndio itakayomtoa mdudu kwenye kokwa. Kama naona mimi jamani, tena na posti kote. Yaani WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook. Caption ni moja tu. I love you my love. Ha! Tena ngoja nianze na WhatsApp hapo. WhatsApp status. WhatsApp status. I love you my baby.
Vipi mbona ghafla?
Ghafla unataka iwe nini? Unashtuka nini? Ulikuwa utarajimi kama mimi nitakuja hapa? Hivi wewe ni mwanaume wa design gani? Hivi kwenye mfumo wa wanaume na wewe umo? Yaani mwanaume usiyekuwa na haya hata aibu, hata mshipa aibu huna. Mtizamo unajichekesha nini? Kwani nimekuja kuchekesha hapa?
Sasa kwani unaongea hivyo kwa nguvu?
Nini?
Unampa faida nani sasa hapa? Eh? Kama unataka kumpa faida basi ungekuja na maspika tujue kabisa hapa unaongea kila mtu ajue. PA.
Bwana hapa mimi sijafuata taarabu, sawa? Mtizame bichwa lake kubwa, akili una. Yaani we unajiita baba. Hivi baba anakuwaga design kama wewe?
Sawa.
Nini watu nini?
Tuongelee.
Mpaka tutafutane nije nitafute pesa ya matumizi. Mtoto wako nihangaike mimi, kila kitu mimi na wewe upo. Basi ungekufa tukajua.
Mbona nilikupigia wiki iliyopita tukaonana video call na mtoto nikamuona.
Kwa hiyo video call ndo matumizi, si ndio?
Na sasa si ndio moja hapo tu ya kuwasiliana. Si nimekwambia natafuta hela.
Bwana yeye usinitibue hapa mimi. Unajua kilichonileta hapa.
Ah bwana, najua ndio kilichokuleta kwa sababu ya mtoto, lakini sio vizuri kupayuka, kila mtu kumpa faida.
Ndio acha wajue we baba gani usijali, baba gani ujali familia yako. Mtoto nahangaika naye mimi, utafikiri nilizaa peke yangu? Kuna haja gani ya mimi sasa
Basi tunaomba tuongee ndani sasa. Sio masuala ya lawama hivyo.
ongea na nani wewe?
Naomba
Mwanaume upo upo tu, tumbo kubwa hata ujali.
sawa, hamna shida. Twende ndani tukaongee, utajua tumbo langu lilivyo. Twende.
Uko ndani unataka kunipa nini?
Ah, si tuongee sasa upate hicho unachokitaka.
Ah, njoo niambie.
Sasa je?
Uwe nini wewe rafiki yangu, nakuita tangu kule, mshikaji wangu unajifanya kama unisikii, unajifanya masikio umeweka pamba, mbona analeta dharau katika maisha ya kweli wewe?
Haya, nakusikiliza, shida gani?
Sawa, mimi kusema nitasema, ila naomba ninachosema nao nisikilize, kwani mimi kiukweli bwana, mimi swala langu, unajua wewe ni mtu mzima kama mimi. Nione basi huruma pale ninavyopitaga pitaga kwenu, ninavyojipitisha, leo nimevaa hivi, kesho nimevaa hivi, vile vijelojelo vangu sometimes unavitwaga kwa wale watoto wanakuja kuja, mimi nakupenda Queen, wewe nielewe basi.
Nacheka kwa dharau. Ha ha ha. Nakupandisha na kushusha. Ha ha ha. Wewe una akili timamu wewe? Eh? Yaani wewe umekosa vitu vyote vya kufanya unakuja kunitongoza mimi. Umeona kabisa ni mimi na wewe ni type ambazo tunaendana kabisa, eti unakuja kabisa eti ukifua mbele. Nakupenda sijui tufunge ndoa. Mimi niliweka mabango barabarani kama natafuta mwanaume wa kunioa au nimekosa mwanaume wa kunioa. Kwa maana natafuta ndoa eti.
Sasa ukisema hapo kwenye masuala ya mabango unakuwa kama unakosea, kwa sababu hapa duniani kila mtu anamwangalia binadamu anaendana naye, anaivana naye. Mimi nimekaa Queen, haki ya Mungu, moyo wangu unasema kwako wewe, nimetua, nimefunga breki, naomba nikubalie basi nikuweke ndani pale, haki ya Mungu, mimi nitakuwa nafanya kila kitu unachotaka wewe na kusikiliza kama mama mjengo.
We kelele wewe. Kwa hiyo mwana mimi ndo kitonga chako. Umetafuta, umekosa level zako ukaona huyu ndo level zako. Sasa sikia nikwambie. Yaani kama umelandalanda ukagundua kama mimi ndo level zako, mimi sio level zako. Ushanielewa? Yaani mimi na wewe hatuwezi kuendana hata kidogo. Level zako zipo kule.
Kelele za chura zimtishi tembo kunywa maji, kaimba Mr. Nice. Kelele za chura zimtishi tembo kunywa maji. Pra, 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 pra. Pie, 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 pie. Kiko wapi? Pole.
Yaani wewe una balaa. Bapi, samahani. Mimi najua zilikuwa ni hasira, nimekuja hapa nimekukoromea wewe. Mimi nilikuwa nimekumisi.
Sasa umenimisi, yani unakuja hapa unapiga makelele kila mtu asikie kwamba wewe umefika au nini. Nikasema sasa wewe mwanamke vipi tena, ila kwa sababu nakujuaga. Ukishakuwaga na hasira zako, ukishakuwaga na kunimisi, basi unakuwaga kuna vitu unavipitia, unajifanya oh mtoto mtoto. Lakini mimi wewe kama nimekuunda mwenyewe nakujua vizuri. Umepoa kama maji kwenye mtungi baridi.
Lakini na wewe uzingatie, sio kwamba mimi naonekana mbaya, lakini nakwambia vitu vya maana. Wewe kila kitu uhudumii kwa mtoto, kila kitu unafanya mimi. Ndio maana tunapigizana kelele na wewe unatoa matumizi. Mimi kila kitu umeniachia peke yangu. Unamaanisha nini?
Mimi sio kama sitaki kutoa hela, ila kipindi hicho unajua bwana, maisha yamekuwa magumu. Alafu natamani sana kuwa natuma hela kila siku, ila kwa sababu tupo mbali, wewe mtoto upo naye kule, na kikubwa tunawasiliana. Sio unaona hata juzi nimekwambia bwana nitumie picha ya mtoto nimemmisi, lakini nashangaa wewe ukanitumia picha yako na mtoto pembeni, alafu kinguo ulichovaa. Hata nikasema jamani, mimi niomba picha ya mtoto, lakini ikatuma picha kakaa hivi, nakwambia. Nikasema hivi imekuwaje tena?
Mimi nilikuwa nimekumisi. Wewe ulitaka nitume picha ya mtoto tu. Mimi pia je, hujanimisi? Lazima nitume na ya kwangu. Ujiongeze. Wewe si mtu mzima kabisa.
Tengeneza mazingira.
Wewe unamisi mwanao tu bila mimi. Yeye bila mimi ungepata mtoto.
Haya bwana. Sio kama mimi sitaki kukupa hela. Ila kuna mipango yangu naiweka sawa. So unajua sasa hivi kipindi cha uchaguzi na mimi mara nyingi sana nakuwaga msimamizi. Kwa hiyo nimeongea na mwenyekiti, kuna hela ambayo tunatakiwa tufanyiwe utangulizi kwa ajili ya kufanyia preparing. Kwa kiasi kidogo nitakutumia kwa ajili ya wewe na mtoto. Kitakidhi najua tu.
Sawa, ndio ufanye kweli sasa.
Na mimi najitahidi mama yangu, mimi na wewe tena.
Alafu mimi nawazo.
Hivi unajua kumlea mtoto peke yangu sio vizuri eh? Natakiwa mtoto alelewe na wazazi wote wawili. Mimi nilikuwa naona nimchukue tu pia tuje tuishi wote hapa.
Kama ulikuwa hujui kutafuta sasa ungeniambia mimi ndo nikutafutie demu. Shaelewa, sio mimi. Yaani hapo umeingia mziki mbovu. Mimi na wewe hatuwezi kuendana. Mimi na wewe siwezi kuwa na mtu kama wewe. Kwanza alokudanganya kama mimi natembeaga na watu wafupi ni nani? Wewe unaona jinsi mwenyewe nilivyo. Naweza nikatungua hata nazi kwa mkono.
Sasa unakuwa kama unanichamba, unakuwa unakosea. Mimi mwenyewe nimekukimbilia wewe ili nikuokoe kwenye shimo la moto unaloingia bila kujijua wewe. Huyo mtu mwenyewe unayemng'ang'ania wewe, mimi unadhani sijui siri zako. Wewe unanikataa mimi kwa sababu kuna yule kibaba unachotembea nacho, sijui umependa kile kitambi.
Wewe acha kelele, kutembea na mbaba gani? Acha kumkashifu wewe. Ongea ya kwako. Mwanaume ambaye anajiamini anakuja kuongea vya kwake, sera zake anamwaga anaeleweka. Wenzako uone kwenye siasa wanavyomwaga sera zao. Wewe usitaki kumkandia mtu ili wewe ueleweke. Mwaga sera zako. Mimi nishakwambia mimi na wewe siwezi kuwa na wewe kamwe, katu, abadan, aslan.
Kwa mimi nakanda.
Hey.
Ngoja nikuonyeshe ushahidi. Mimi nataka nikuokoe kwenye maisha yako. Unang'ang'ania kukaa kwenu, utakaa kwenu kama jaba. Ukingwe maji ya mvua. Angalia picha. Mbona mambo hayo?
Wewe picha umeipata wapi?
Ongea na watu vizuri sasa mimi nakwambia wewe kwako ni nini? Yule mpaka nitampata. Eti anacheka kwa zala. Unacheka wewe kwa zala.
Mtoto wakati tunaongeaga ongeaga hivyo tunafahamiana. Usema sinifahamu aje kuishi hapa. Hapa tunaishi vipi? Chumba kimoja, watu wawili. Na mtoto humo humo watatu. Nikigoka hivi mtoto, kigoka hivi mama. Kweli joto unashindwa hata mtu kujipembua. Manake ukitoka kuoga utakubadilisha nguo, tubadilishie chooni. Watoto siku hizi wana akili. Mtoto kama hivyo akishafikisha miaka 3 huruhusiwi kukaa naye chumba kimoja. Anatakiwa na chumba chake alale huko, sisi tulale huko wazazi. Unaelewa? Kwa hiyo sasa kama unahitaji hivyo, inabidi uniachache kwanza nipate hela, nipate chumba na sebule. Kwa hiyo sisi tutalala chumbani, mtoto atalala sebuleni. Au mtoto atalala chumbani, sisi tutalala sebuleni, au tutalala wote. Tukihitaji game tunatoka sebuleni.
Lakini bapi, mbona kuna watu wanaishi na watoto zao kwenye chumba kimoja? Kwa nini isiwe sisi?
Matatizo kwa umri wetu sisi bado vijana tunajitafuta chumba na sebule, sisi sasa hivi tu tunapata. Wewe unavyohangaika hivyo unavyofanya biashara zako hizo za vijola, hatuwezi kupata sisi chumba na sebule. Ukapata labda 300,000. Mimi nikaongezea 50,000 350,000. Tunashindwa kupata chumba cha 350,000 sisi. Eti mke wangu Mama P.
Sawa, ngoja mimi niwahi nyumbani kwa sababu mtoto muda wa kurudi shuleni umekaribia.
Sawa. Naongea mtoto mpaka analetwa na school bus.
Ndio utoe matumizi, sio unaniachia kila kitu mimi tu unajichekesha chekesha.
Napambania, mbona siku nyingine nikipita pale school bus namshusha mimi ndo namchukua namleta home pale.
Kumbeba wapi Toma, toa hela wewe.
Si ndio kusaidiana huko.
Kumbeba umembeba kitu gani? Na hapa baada ya siku 3 mimi nakuja hapa.
Sawa, wewe ukifika nyumbani mimi nitakupa 5,000 ya leo basi.
Tini. We Tini. Tini. Sijui kaenda wapi huyu mbwa huyu. Kafunga kabisa na kule ndani kunaonekana pazia kabisa limebanwa. Fuia nini mtu kabisa ambaye hayupo toka muda mrefu. We Tini. Samahani mama.
Bila samahani.
Shikamoo.
Marahaba.
Mimi nilikuwa nimekuja bwana kumfuata Tini. Sasa naona nimegonga kwa muda mrefu pale, naona siitikiwi wala sisikii majibu yoyote. Sasa nafikiri atakuwa labda ametoka, ndio maana nikasema nikuulize mamangu, labda utajua ameelekea wapi.
Kwani shida nini?
Wewe acha mamangu, na mazito ya moyo. Nampenda Tini, lakini Tini anachonifanyia hakuna mwanamke mwingine anaweza kuvumilia. Ukikaa na Tini anakujaza maneno kibao, mimi nakupenda wewe, mimi siwezi kuwa na mwanamke mwingine tofauti na wewe, wewe ni wewe peke yangu, yani wa moyo yani. Alafu mambo anayonifanyia mama, yani ingekuwa kimfano, yani una binti yako anapitia ninayoyapitia. Sasa ni kama ingekuwa kunaweza kuvumilika.
Lakini sasa na wewe hizo picha umeonyeshwa na nani?
Ngoja nikuonyeshe ushahidi, mimi nataka nikuokoe kwenye maisha yako. Unang'ang'ania kukaa kwenu, utakaa kwenu kama jaba. Ukingwe maji ya mvua, angalia picha. Mbona mambo hayo? Ehe.
Wewe picha umeipata wapi?
Ongea na watu vizuri sasa, mimi nakwambia wewe kwako ni nini?
Hayo kweli mazito. Tena mazito haswa. Lakini hapo inaonyesha dhahiri huyo mwanamume wewe kashakuchoka au hakutaki.
Tini nampenda kwa sababu mimi sina uhakika na mambo yote. Ndio maana nilikuwa nataka anidhihirishie mwenyewe. Yeye ndo aloposti zile picha au yeye, yaani nilikuwa nataka nijue ukweli. Ndio maana nimekuja hapa. Sana hisi atakuwa amenihisi kama nitakuja, ndio maana kanikimbia.
Lakini mimi ninachokijua hakuna mwanamume ambaye anaweza kukuambia mko wawili au mko watatu. Atakwambia tu hivyo hivyo kwamba uko peke yako. Cha msingi hapo ni wewe kujiongeza. Kama vipi, mbona mimi nakuona wewe ni binti mzuri tu afu bado msichana? Kwani usitafute bwana wako mwenyewe? Kama unaona Martini haeleweki, kuliko kukaa na kushare wanaume au kugombania wanaume na maradhi yote haya. Hebu tafuta bwana wako, share, hangaika naye mwenyewe bwana. Unashindwa kumtafuta wa kwako? Mimi ya kwangu ni hayo binti yangu. Achana na Tinwhite. Tafuta bwana wako mwenyewe.
Ah, mama, sio kwamba mimi anitaki, lakini mimi Tini ndo ananiambiaga mimi niko mwenyewe. Yaani mimi ndo maana nikataka aje athibitishe kwa kinywa chake niko mwenyewe au niko na huyo aloposti picha.
Kwa kinachokutesa wewe ni ahadi. Mimi sioni kama kuna kitu chochote cha msingi hapa. Yaani shika maneno yangu nilokuambia. Mimi hapa mkubwa wako ninakwambia kama vipi tafuta bwana wako, achana na Tinwhite, hakufai. Achana na kushiashia wanaume au kugombea mwanaume.
Aya mama, asante. Mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Salamu alaykum.
Ah, wa alaykum salam shehe.
Kwema shekhe.
Kwema kabisa, kaifa bwana.
Twaibu shekhe.
Ehe.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Inshallah. Sasa shekhe wangu, afadhali nilivyokutana na wewe hapa.
Ndio. Nashukuru.
Najua una safari zako, lakini nipe dakika moja tu ya kuongea.
Vipi, kwani kodi ishafikia tayari baba? Si juzi juzi tu hapa tushamalizana kila kitu, hakuna lingine.
Hapana. Hapana. Sio mambo ya kodi. Kuna vitu vya msingi sana na vya muhimu tunahitaji tuongee, vinahusiana na pale nyumbani.
Ah, kwa hiyo tunatakiwa tuzungumzie hapa tena, sio nyumbani.
Hapa hapa.
Sawa.
Shekhe,
Ndio.
kuna vitu vinaendelea hapa nyumbani kwako.
Sasa hivi
Hapana. Siku zote kuanzia juzi, jana, wiki, yani wiki yote vinaendelea.
vinaendelea, havijazimwa.
Havijazimo.
Yaani vinakuwa kama vina continuity, continuation yani.
Kiufupi, tabia ambayo wewe unaifanya pale sio mzuri. Kwa hiyo sasa mimi nikiwa kama kaka yako, usione hivi wewe mwili tu huo, mimi unipati abadan.
Najua baba sikupati kwa chochote.
Sio kwa mbio wala sio kwa umri.
Yaani mpaka nyumba unayo wewe, mimi nimepanga.
Sawa, nashukuru kwa kulijua hilo. Baba, pale wewe unaleta wanawake kama njugu. Huyu anaingia, huyu anatoka, huyu anaingia, huyu anatoka. Hayo mambo sio kwamba labda nakwambia wewe mimi sijapitia huko, nimepitia na nimetoka huko huko. Lakini sio kwa karine hii tuliyokuwa nayo, hii karine ya magonjwa.
Sawa.
Baba, utaondoka na maji.
Lakini nimejifunza kuogelea zamani.
Oho.
Nimezaliwa pale Bagamoyo, nyumba hii hapa si view bali ile.
Sawa. Namaanisha hivi, utakufa na maradhi.
Ah, okay.
Swala la watoto wa kike pale kupigana, kutoana macho, kutoana meno, utaenda kufia jela. Sasa nikuombe, ukiwa kama mdogo wangu, nikiwa kama baba mwenye nyumba wako, nikiwa kama ni mkubwa wako, na kushauri punguza au acha kabisa.
Hapo mimi nimekuelewa kitu ambacho unachotaka kukizungumza, kwamba hawa wanawake ni wengi sana na wewe pale uko na mwanamke wako mmoja.
Sawa dakta.
Si ndo maana yake? Kwa hiyo unanisii sasa kama kijana mwenzako. Ila kwa upande wangu mimi ninachokiona, kwa sababu hawa wanawake wanaokuja Ni wanataka wenyewe. Kwa hiyo sidhani sasa kama kuna jambo la kulizungumzia sana. It means kwamba haya mambo yapo, wanawake wapo na maisha yapo.
Bora hata nilivyokuona. Kwa sababu huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Itimizi kwako leo kungewaka moto, na sio moto wa vifuu, ni moto wa mafuta ya petroli. Kwa hiyo wewe ndio bingwa kutembea na wanaume za watu na kuwaweka status kabisa na kuandika maneno mazuri, kujiona wewe nani? Beyonce, Johari au nani? Mwenzetu tukuulize. Sio wewe nilikupiga kisa tini wewe? Sio wewe? Au nilipigana na kivuli chako, si ndio?
Ha, una tok tok sana binti, afu unatemea mate sijaona mwavuli hapo. Sawa? Alafu ukiachwa achika. Bwana hakupendi. Afu usichokijua ile picha kaposti mwenyewe. Na sio kuposti tu. Caption hivi umeiona? I love you nani? I love you what? My love. Hey! Kama usichokijua ndo hicho. Alafu hajaposti status tu peke yake WhatsApp. Kaposti Facebook, Instagram binti, TikTok unakabananisha na kawimbo na kupenda legend.
Kwanza nikukosoe. Kusoma hujasoma hata picha uone.
Kikubwa pale nyumbani kwako kodi mimi sinalipa baba.
Bila shaka
Tabia mbaya nimeanza kumfuata mke wako. Sija kumfuata mke wako wala sija kumchungulia mkeo. Tunaheshimiana mimi na mke wako, tunaheshimiana na wewe. Sijawahi kupitisha kodi, sijawahi kupitisha hela ya maji, sijawahi kupitisha chochote ambacho kinastahili pale nyumbani, kuanzia hela ya taka, sijui hela ya umeme, vyote niko sahihi kabisa.
ndugu yangu, kuna leo na kesho.
Leo na kesho hiyo sasa, kesho majaliwa. Haya leo tunazungumza na lazima tuyapitie.
Majaliwa
Huko ni mbele sasa kujutia, ndio maana nakwambia majaliwa.
atakuwa waziri mkuu.
Au sio baba? Na wewe nafikiri umenielewa sasa hapo. Au unataka nikumegee basi hata pande demu mmoja pale. Wewe kama una mambo yako fuatilia mambo yako. Labda nimefanya kosa, labda nimeongea na mke wako, nimeongea kitu kibaya, ndio uje unisimamishe hivi uniambie. Alafu vitu vya nyumbani tusimamishane barabarani, tunatiana nuksi. Watoto wote mimi niwaache wa nini sasa? Kwa nini niwaache? Wakati natumia ANKORO. Nakula ANKORO ya nini? Nguvu nazipeleka wapi?
Yaani Tini achukue simu eti ajiposti yeye. Maskini ya Mungu hata kutumia iPhone hawezi. Na ushamba wako bibi, unapiga posti unajipostisha kwa nguvu ili upendwe. Una nini daddy? Una didi daddy do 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 didi. Oh.
Labda nikwambie.
Umekwama bibi, umechunda.
Mimi unakuwa unanitia jasho na kunitemea mate tu. Hebu naomba niache kwanza. Na safari zangu, sawa? Umguu nilipotoka huko na safari zangu, naomba usiniharibie. Kumbe unajua sifuti.
Futa hiyo picha binti. Futa hiyo picha. Wewe futa, usiniite mshenzi.
Sifuti mshenzi wewe, kwenda zako.
Uje
Mimi ujue.
futa hiyo picha.
Sifuti. Kwenda zako.
Futa picha.
Sifuti.
Futa.
Sifuti. Ona.
Futa picha, futa.
Sifuti. Sifuti. Toka, kwenda zako mshenzi wewe.
Futa picha.
Sifuti. Ona.
Futa picha, futa.
Sifuti. Toka, kwenda zako mshenzi wewe.
Futa picha. Futa picha.
Acha ujinga wewe.
Hebu jamani, hebu subirini kwanza, hebu.
Nyie vipi nyie?
Kwanza mnagombania kitu gani?
Wagombania kitu gani? Wana kitu cha kugombania? Wamekaa hawana kazi ya kufanya, wanagombania bwana bwana nyie sio bwana, utapia mlo tu.
Wewe bwana nani utapia mlo?
Wewe tulia wewe. Ngoja nikuoneshe bwana mwenyewe anagombania. Vitu wanagombania mtu anaacha vijana, sisi tumekaa ma smart boy mtaani hapa, wanakimbilia wazee kama hao, umeona?
Yaani niko nagombeleza ugomvi kumbe na maadui zangu. Yaani mnakaa hapa mnagombana eti mnagombania bwana, bwana wenyewe bwana wa mtu, mume wangu, baba watoto. Alafu nyie naona nyie hamnijui. Mwenyewe sijapoa na nawamudu vizuri. Yaani siku zote naomba matumizi.
Wewe vipi? Hebu niache dada.
Yaani hapa mtaniambia.
Wewe vipi?
Sikiliza we baba. Hivi vitu ambavyo vinatokea hapa au unavyovifanya kwa kweli sio vizuri. Na kingine, kwani viuoni kama unajizailisha? Kwa nini usiachane na hizi habari za kutembea na hivi vitoto vidogo hivi? Vitoto vidogo unakuja unagonganisha gonganisha magari hapa, vinapigana huko ndani. Alafu mwisho wa siku wanakupiga picha wanakwenda wanasambaza mitandaoni. Uone kama unajizailisha? Unajizailisha pakubwa kwa sababu wewe umri tena haurudi nyuma, unaenda mbele. Ina maana katika hao wanawake unaotembea nao, hujamuona hata mmoja sahihi. Alafu isitoshe, mbona ulishanitambulisha mwanamke wako? Na nilishamzoea akawa anakuja hapa mara kwa mara, lakini bado unaendelea kunionyesha tena wanawake wengine. Unaendelea tena kuleta wanawake wengine. Sasa usichokijua, yani mimi hapa kama mwanamke pia inaniuma kwa hivi vitu ambavyo unavifanya hapa nyumbani. Sasa vuta picha. Mimi ndo sio mhusika au hausike na umaji.
Sawa, michepuko ipo na kuchepuka kitu cha kawaida, lakini wenzio wanatumia akili. Sasa basi, wale watoto wadogo hawatumii akili katika haya mambo. Hebu jaribu kutafuta mwanamke mmoja hivi ambaye kidogo umri umeenda, yani mshangazi hivi, ambaye yeye hata kama atakukuta wewe na mwanamke wako wala hatojali. Yeye anachojali ni muda wake tu. Hawezi hata kukaa na mtu akamwelekeza eti mimi kimetokea hiki kimetokea hiki, hawezi. Au mimi na Tini hivi na hivi, hawezi. Kwa sababu na yeye ana aiba. Lakini hawa watoto wadogo hawa watakuzalilisha kila siku. Mimi nakuona wewe mjanja, na imani unaweza kabisa kuyafanya haya, sio wa kufundishwa. Hebu janjaruka basi, jiongeze na wewe.
Mnajua mmekaa pa wadada wazuri, mmependeza, mmetaradadi, lakini kuna vitu mnakuwa mnafanya kama watoto wadogo, mnapigana pale njiani hadharani kwa upe. Kila mtu anapita anawaona. Amuoni kama mnajitia sifa mbaya mtaani eh? Leo kesho mnaika wapi sura zenu? Alafu mnakaa basi mnachogombania kingekuwa kitu hata cha maana, tuseme mnagombania hela, labda mnapata faida. Mnagombania mwanaume. Mwanaume mwenyewe sio mwanaume basi wanaume duniani tupo kibao hapa, mnashindwa wewe dadangu unashindwa kujitafutia mwanaume wako, au wewe unashindwa kutafuta mwanaume wako, au wewe mnakaa mnagombana eti oh mwanaume wangu mwanaume wangu, maana yake nini? Eh? Labda mimi niulize swali moja. Wewe unachogombania kwa yule mwanaume ni kitu gani haswa alichokuahidi?
Kwanza asante kwa kunipa nafasi. Yule bwana ananipenda hatari. Kwanza hajawahi kuona mwanamke mwenye utamu zaidi yangu. Yaani mimi ndo first na mimi ndo end. Yaani namba zote mimi ninakaa. Sawa? Au tu wengine ving'ang'a hasa huyo mpaka vipako. Yaani king'ang'a king'ang'a hakiacho haachiki. Mimi ndo mke, wengine wote fake.
Na wewe hapo unakaa unakosa kazi ya kufanya hapa mtaani, unakaa unagombania mwanaume. Maana yake nini? Naona umeidiwa nini ndugu yangu?
Mimi sijaidiwa kitu chochote. Namshangaa tu anajikausha mate hapo, koli na mkauka hana hata cha maana. Mimi nikikaa na ule bwana anachoniambia kwamba hana mwanamke mwingine yoyote zaidi yangu na hampendi mwanamke yoyote zaidi yangu. Mimi namshangaa yule anajipendekeza tena anajipigisha picha, anajipostisha status. Sasa nisikufiche. Mimi yule kwangu ni mchawi. Anaamua kabisa kuniroga. Mimi alishanibidi nguo yangu ya ndani kaichana, itaenda kaniroge mimi niachane na Tini. Mimi niachane na Tini. Hey, utasubiri sana. Mimi kuachana na Tini bibi utasubiri.
Ah, sawa tu, tusifike huko.
Sura imemparara kama nini?
We basi tulia, mbona unakuwa mkorofi hapa? Tumekaa tunaongea kwa amani, shida nini mama? Eh? Tulia tusikilizane, kila mtu amsikilize mwenzie. Uliongezeka ugeni mwingine huu hapa. Mimi simfahamu kiupande wangu. Wewe mdada, tunaomba utuambie na wewe. Kuna kitu gani kinaendelea kwa yule bwana Tini?
Hiyo iko wazi. Haina haja ya mimi nijielezee kama niko bungeni. Mimi ni mke wa Tini na nimezaa naye na nina mtoto naye na ana miaka 4 anaenda 5. Sasa naona kama malaya wananengeneka tu.
Yes. Umeona anatutukana?
Tulia. Sasa hapa hamna ugomvi, nimesema tulia, tunaikana mambo sawa.
Sasa kama tunaonekana mambo sawa, kwa nini anatukana? Sisi kama ni malaya basi wote ni malaya kwa sababu hakuna aliolewa.
Yeye kaolewa.
Wewe tulia basi, wewe tulia, sijakupa muda wa kuongea. Mimi ninachoona hapa ni kitu kimoja. Nyinyi mmekaa wote mnagombania mtu mmoja. Kwa nini tusitoke hapa mguu wenu mguu wangu, mimi nikawa kama mtu wa kuwasindikiza, tukafika hadi kwa yule bwana. Yule bwana ndo akatoa maneno yake mwenyewe kutoka moyoni mwake, ni nani anampenda, ni nani ataamua kuishi naye.
Hilo wazo.
Bora hivyo. Yaani nyie wote mnaenda kuzalilika.
Hilo wazo.
Yaani bora hivyo.
Hebu tuone, mimi naona tunachelewa kaibike watu huko.
Mimi hapa nimekusikiliza kwa makini sana, maneno yako yanaingia vizuri na hayatokei sikio la pili. Yanatulia kwenye capacity ya ubongo wangu na yanajenga kitu. Unajua huyu mwanamke ambaye amechukua picha yangu na kuweka kwenye mitandao, alafu anasababisha mimi, wewe mwanamke amekuja hapa kuna wewe analalamika kuhusiana na hicho ambacho amekiongea. Mimi mwenyewe sijapendezwa nacho, kwa sababu ni kama udhalilishaji. Kama ningekuwa kwenye nchi za watu, kwa sababu wamefanya kitu kinyume na mimi ninavyotaka, ananiwekaje kwenye mabango kila mtu ananiona kwa staili ambayo mbaya, tena eti naonekana mimi nambusu. Yule mwanamke anajipendekeza kwangu, na sio kwamba mimi eti namtaka, sio mwanamke mzuri katika maisha yangu, sio kwamba eti mwanamke ataniumiza kichwa kwa nini? Kwa staili hii amejitengenezea mazingira ya kuwa na mimi mbali. Siwezi kuwa na mwanamke wa design ile. Unavyonishauri kwamba nitafute mwanamke ambaye mshangazi, ana akili zake timamu, anaweza kuhide vitu hata akiona hapo mimi niko na mpenzi wangu akauchuna, ni jambo zuri sana. Na mimi ninachokijua wanawake wako wengi mno. Sisi wanaume tunatakiwa tuwasaidie Kwa sababu sisi tupo wachache na tunatakiwa tuwe na wanawake zaidi ya 10 au 15. Unajua kwenye maandiko yameandikwa tunatakiwa uwe 4 au 5, lakini hata 1000. Kuna kina Nabii Sulemani walikuwa nao hivi lundo. Mimi hawa wachache tu. Watu kuna makontena na makontena, gorofa mbili, basi zinaweza zikajaa hata 60. Kwa sasa mimi naweza nikatafuta mwingine ambaye umenishauri ambaye atakuwa na asili, nikaweza kuishi naye tu kwa asili hivyo hivyo, kwa sababu tumeumbwa kusaidia. Na mimi nikimwona mwanamke hivi eti analishia lishia kuwa na mimi, siwezi kumwacha tu hivi. Nitajitolea, nitamsaidia.
Alafu wewe changamka bwana, hebu jiongeze.
Bora nyinyi kuliko hivi vinavyonisumbua sumbua mimi. Jiongeze, tafuta mtu ambaye anakuwa na kaba, anajua kutunza siri. That is the answer.
Simameni. Ujue nimefikiria ili jambo la wanawake sisi. Haya, huyu anaenda wapi?
He? Jamani, si tumetoka pale tumesema kabisa tunatoka hapa mguu wenu mguu wangu kwamba tunafika hadi kwa Bwana Tini kupata suluhisho.
Aya, tumefika kule umechaguliwa wewe ndugu yangu, inakuwaje?
Sasa hayo ni matusi sasa. Nachaguliwaje mimi na mwanaume mwenzangu? Mimi nimejitolea kuwasindikiza nyinyi. Alafu msichokijua nyinyi ni watoto wa kike, mnaweza mkafika pale Tini akachenji mkafanywa fujo. Nani atawatetea pale?
Naomba urudi.
Basi sawa, mimi siendi kwa ajili yenu, nimejitolea kwenda kwa ajili ya jirani yangu hapa, naenda kumsindikiza.
We ukome na ukomae. Mimi jeshi la mtu mmoja, sihitaji kampani ya mtu yote wala tagi. Yaani najiamini. Yaani katika hao hakuna mmoja wa kunigusa. Na waona kama nzi. Sijui unanielewa? Najiamini kuliko unavyodhani. Yaani kuliko hata redi yenyewe ilivyokuwa nyembamba afu napitisha chuma nene. Twendeni.
Sawa basi, mimi nimeona wewe unajiamini, mimi nimejitolea tu kama jirani yako pale, ili hata ukipatwa na tatizo nijue naenda kusema nini pale kwenu.
Mimi sina shida, wewe kama unarudi rudi. Lakini mimi hapa sina shida na tagi na mtu yoyote.
Bwana sikizeni bwana. Wewe bwana usituchoshe. Sawa? Kama ulivyosikia hawa walivyokuambia. Hii issue inatuhusu sisi wanawake na bwana wetu. Si unatuelewa?
Kwa hiyo mnitaki.
Sio kama tunaukataa. Haya mambo yanahusu wanawake au mwenzetu upo kwenye mkumbo wa wanawake. Tuambie. Bwana, mimi naona kama anatupotezea muda. Hebu tuondoke naye bwana. Nenda.
Wale wako tupate wewe.
Sasa mimi nimejitolea kwa moyo mmoja niwasindikize pale, wasije wakapatwa na matatizo. Wananikataa njiani. Afu yule naye mwingine pale anajifanya na eti mimi nawaweza. Unaweza wewe, wale wako wawili wakiungana wakakupiga wewe wakakudunda huko, nani atakutetea? Vitu vingine naye jiongeze. Ushakuwa na kigundu wewe. Muda wote wanakuandama wewe, kila kitu wanakuandama wewe. Sijui nguo ya ndani wamekuchukulia wewe. Jiongeze, omba omba kolabo, sema tu nisindikize.
Mimi kaka nilikuja kumuulizia mwamba White huyo.
Umeona ile komeo lile limefungwa kwa nje. Kwa hiyo ina maana dhahiri pale ndani humu hamna mtu. Ila mimi ndo baba mwenye nyumba. Kama una maagizo yoyote unaweza ukanipa.
Mimi sikuona maagizo yoyote. Mimi kuna kitu nililetea, yani kwa maana ya mzigo. Kuna mzigo wake nilifika wa nyumbani, ndio alinipigia simu akasema, kaka, utapofuata muda basi uje nyumbani ulete mzigo huo, ndio nimeleta.
Niachie mimi. Akija ataukuta. Au mzito sana?
Si nzito, mzigo wa kawaida tu, lakini kaka, hata wewe ungekawa wewe usingefanya hicho ninachotaka mimi nifanye. Mzigo wa bwana White, na yeye ndio ameniagiza nilete hapa. Hata kama hayupo, siwezi kutoa mzigo bila idhini yake kukupa wewe, nitakawa nafanya kosa kubwa sana katika maisha.
Kwa hiyo unatakaje?
Cha kufanya hapa, kama utakawa na subira, mimi nataka nimpigie simu nimwambie bwana, mimi niko nyumbani kwako, ila wewe haupo. Sasa kama inawezekana mzigo nimwachie huyo, likiniambia yeye ndio baba mwenye nyumba wako, nimuulize swali.
Kama atakuwa fresh atanyooka, mimi nakupa. Kwani kitu gani kaka?
Haya.
Mambo yasiwe mengi.
Makonde wana simu kumbe siku hizi.
Hizo zarau, hizo zarau. Simu mmiliki nyinyi tu wazalamu. Sasa mbona tena napokea mwanamke?
Ndo zake huyo. Ndo zake sana. Mambo ya wanawake wanawake.
Ngoja nijaribu tena, inaweza kawa nimekosea namba hapa. Simu yake amempa demu, anapokea mwanamke tena.
Kwani anaongeaje?
Huyu anazungumza Kiingereza, anasema not lichaba.
Not lichabo, sio lichaba. Namaanisha kwamba huyo anamaanisha hapatikani, hiyo simu haipo hewani. Ndio maana nikakwambiaje ndugu yangu, huo mzigo kama unafaa niachie mimi, kwani mzigo gani? Mimi si mwanamume mwenzio wewe.
Sikiliza kaka, nikwambie ukweli bwana, nisiwe na tilitili na ama kwenye lodi naenda sehemu sieleweka.
Sasa mambo.
Mimi bwana, picha linapoanza hapa mpaka unaponiona hapa nkaja hamo. Mimi nimekuja hapa nimemtimbia mwana huyu huyu white.
Sawa.
Mimi mwana huaga namuuzia dawa. Hii dawa kaka ni dawa ya kuamsha misuli likawa, yani umeona kibonge livikawa kibonge white. Na dawa nilizimuuzia mimi. Anakawa anapeleka kweli speed, yani anapokaa uwanjani mashuti kama Ronaldo, yani gusa chia twende kwao. Huo ndio mwendo. Sasa mimi ndio nipo hapa kwa sababu ya kuletea hii dawa ilikuja nayo hapa.
Kumbe wewe unamaanisha unauza dawa za nguvu za kiume.
Hiyo ndio biashara yangu nikifanya kwanza lilivyokawa ndiki diki mpaka nkumene.
Sasa unazunguka kama raundi ya bauti. Hemu ilete.
Narudia tena kaka, hii mimi ndio biashara yangu. Nauza, si kwamba natoa bure.
Lete, mimi si ndo baba mwenye nyumba nakupa.
Unataka ya shilingi ngapi?
Kwani zipo za shilingi ngapi?
Hapa kuna buku 3, kuna buku 2 na kuna gwede.
Lete hiyo ya gwede. Una mambo mazuri, utakamatwa shauri yako.
Sikiliza kaka, unajua nini? Vitu kama hivi si vya kuongeongea kwa sauti, kwa sababu nini? Naweza nikawa nazungumza na wewe alafu kumbe mkeo yuko dirishani. Hata nionaje unafikiri? Sasa sikiliza. Hii sasa, hii ya mjomba White huyo.
Anza na mimi, hii ni ya kwangu mimi. Zikiisha.
Wewe nawe pengine mimi nilingekogea kubwa nzuri.
Haya.
Hii hapa njoo ya kwako.
Sawa.
Sasa baba, hizi dawa unavyochukua zina masharti. Sio magari sana lakini mazuri tu. Utakiwi kutumia hiyo dawa pasipo kung'ata. Kung'ata maana yake kula, kisha unakula kweli msosi unashiba. Hiyo dawa utapofika mida mida jioni, utapopata ugali wa mchana au muda wote unapotaka kuanza kuingia uwanjani, chukua dawa, weka kikombe cha maji yalikawa ya moto ya uvuguvugu. Unachukua kidogo ya unanyunyuzia kidogo huku kwenye kikombe cha maji, weke kwenye nini na wewe unakawa nchamba.
Kwenye nini sasa?
Si umesema Makonde sisi hatuna simu, njoo mimi nakupa kitu alafu utakaja kunambia.
Sawa, sawa, sawa.
Boya mmoja wewe nipe gwala. Uweka kwenye maji, karaga kidogo, maji likawa vuguvugu, alafu gonga kikombe kizima.
Naona hayupo.
Hayupo?
Hayupo.
Shikamoo.
Baba, sasa hizi
Sasa nianze kuitikia shikamoo au za saizi? Haya zote kwa jumla, marahaba na za saizi.
utatusamehe tu, tuye radhi. Hivi bwana yupo?
Huyo bwana hayupo. Na kama mnavyomuona huyu kiumbe naye alikuwa na shida na huyo huyo. Ila kwa sasa hapa sijui yuko wapi. Tatizo nini?
Baba, kwenye mboni za macho yako sidhani hapa kati yetu mgeni kwako. Baba, sisi ujio wetu tunamtaka huyu bwana. Sawa? Kama unavyotuona sisi, huyu mwanamke wa Kitini. Tena kazaa naye, si mwanamke wake tu. Na huyu pia mwanamke wake. Mpaka vipako. Na mimi pia Black Beauty pia mwanamke wake. Sasa tunamtaka huyo bwana hasimame hapa, hathibitishe kati yetu sisi ni nani mke wake na nani anampenda wakufa na kuzikana naye. Hilo tu babangu.
Unamaanisha achague goma moja.
Haswa pigia mstari.
Bwana wewe. Mimi nakwenda nangu mwanda.
Sasa?
Nangu mwanda ndauja kawili baba.
Sawa. Jamani, kama nilivyowaambia, huyu bwana hayupo. Cha msingi labda cha kuwasaidia nimuulize mke wangu, kwa sababu mke wangu naamini atakuwa labda amemwaga. Haje atuambie yuko wapi ili iwe msaada kwenu.
Wazo zuri baba, tunakusubiria.
Umeelewa eh?
Tunakusubiri.
Asante.
Asante.
Ila swala la kuchagua hilo hata mimi naweza nikawasaidia. Mama Tabu. Mama Tabu.
Be.
Be, vipi fungua tangu lini ukafunga mlango mchana?
Sana nafungua.
We Mama Tabu.
Nafungua.
Unafungua tangu lini ukalala mchana na mlango ukaufunga?
Nilikuwa nimelala, subiri basi nafungua, ngoja kwanza navaa.
Unavaa tena, mimi nishakuwa tena hapa mtoto wako unanionea aibu. Hebu fungua, kwani kuvaa shida iko wapi?
Batabu nao na maneno, subiri basi kwanza kidogo.
Fungua mlango bwana, unajua nataka nikwambie kitu gani? Umeona watu wale pale?
Ehe.
Wao wananisubiri, hebu njoo kwa tuongee.
Ngoja tuongee basi hapa.
Tuongee wapi? Inabidi kwanza mimi na wewe tutete, wale kuna jambo pale limetokea, njoo ndani humo tuongee. Mbona unanizuia?
Sasa mume wangu watu wale pale ndani tunaenda kuongea nini?
Hebu njoo kwanza. Njoo. Ah! I say, hello. I say, ah. Kumbe ndio wewe, ndio wewe. Jamani.
Hey!
Eh? Ndio wewe.
Tini.
Sio tini, sema tini namba. Hii ni tini namba. Yaani kumbe mnanichelewa kumbe.
Sasa basi tuache mambo vitu tuna nani kuzungumza tu bwana.
Jamani mmeona kaamia na huku sasa. Yaani katoka huko kawaweka nyie, kaamia na humu ndani. I say na kunyonya macho sasa hivi.
Wewe naye umekuwa kama vampire.
Jamani, kitendo kilichotokea kwenye nyumba yangu ni kitendo cha aibu na cha fedhea kubwa. Nikisema nianze kuongea hapa, nikisema nianze kulalamika hapa, hapo awali nilikuwa nachukulia kama siala masiala tu, lakini hichi kitendo kimekuja sasa mpaka mimi kimeniathiri. Ukisikia mtu anaweza kuua pasipo kukusudia, ndio hivi tulipofikia sasa. Muniangalie sana, naweza nikamuua hata mtu.
Naomba nikae huko.
Wewe nakujua ni mzazi na huyu mmezaa, namaanisha na kufahamu fika, na nilikuwa nakuona unavyokuja hapa, lakini kuna wakati amesema wameachana, nikasema ndio maisha. Akaongeza na wapili huyu hapa, punde si punde akaongeza na watatu, punde si punde akaongeza na wanne na watano, wengine hata siwajui walipo. Sasa hii wanasemaga Waswahili, ukicheza na mbwa utaingia naye sehemu ya ibada. Ndugu zangu, inauma, inauma, ni maumivu ambayo siwezi hata kuyasimulia. Sasa huyu bwana kacheza kote, kaona hajafaidi, akaamua sasa aweze kuingia mpaka ndani mwangu mimi. Na mke wangu naye asivyokuwa na akili, sijui karibuniwa na kitu gani, sijui. Sina hata mambo mengi sana ya kuongea. Mimi nashukuru kwa yote, lakini mkae mkijua huyu mtu ni mbaya sana, atawaua huyu. Kuna marazi, kuna leo na kesho. Nyinyi mnahitaji mfanye mambo ya familia, msimsikilize huyu, hana uwezo wowote huyu. Kuna vitu vya ziada anatumia. Kuna kitu kinaitwa ankolo.
Hey, ankoro.
Unajua ngolo?
Ndio kitu gani hicho?
Hiyo ni mchanganyiko wa vidawa fulani, vidawa yoyote ambayo ya nguvu ya kiume
Baba.
ndio anatumia huyu. Na yule mtu ambaye mliomuona hapa, yule makonde fulani hivi, ndio anamuuzia.
Ndio maana.
Nachoka mimi.
Alafu wewe mwenye macho utafikiri nimekuzaa mimi, macho kama vidonda vile. Kuanzia leo hii, sasa hivi nimekuacha kwa talaka, tena hata hazina idadi. Yaani nimekuacha tipa tatu. Tipa la kwanza mpelekee shangazi yako, tipa la pili babu yako, tipa la tatu mama yako mzazi. Naomba toka.
Mume wangu usifanye hivyo.
Naomba unisamehe.
Nitakunyonga sasa hivi, nitakunyonga sasa hivi. Hebu naomba utoke bwana. Toka. Namuacha mke wangu huku nampenda. Namuacha mke wangu huku nasemaje? Huku nampenda. Inaniuma sana ndugu zangu.
Kwa hiki nilichokiona, sina budi kuendelea kuwa na wewe. Nawachia bwana yenu. Maana sioni faida naye yote ile. Maana mtoto mwenyewe namlea mwenyewe. Sasa na faida gani? Tizame bichwa lake lile. Wewe.
Jamani. Nenda wenzako sio hapo wamebaki hapa.
Wakina nani? Angalia sura yake ilivyo mparama. Nyo.
Nyo chini juu fuka.
Kelele huko. Unamjibisha jibisha nani? Nani ukamvunje kizazi na ama nkolo yako? Nyo.
Nyinyi sasa mnaenda wapi jamani? Sasa mnendo na niachia mimi mzigo.
Ah, baby, wale washaondoka hapa ndo kila kitu sasa hivi. Unanipiga picha, unaniweka status, unaniweka Instagram, unaniweka Facebook, unaniweka WhatsApp call kote unaniweka wewe.
Mimi. Kwa staili ya mankoro unataka kuniua, si ndio? Mimi tena. Aka babu, sio shida zangu mwenzi. Kwenda zako.
Sasa babu, hapa tumebaki watu hawa.
Mimi nafikiri mzee anaweza tukazungumza tukayamaliza. Najua nimekosa na nimekosa sana. Naomba tu yamalize tu yaishe kwa sababu
We nitakutia mbisu wa kolomelo niondoke na kolomelo lako hiyo. Nitakutia mbisu babu.
kusikiliza
Usinichukulie vile kama unavyoniweza babu. Alafu angalia, usijidanganye na haya makoti haya. Chukua kila kilichokuwa cha kwako uondoke. Tena hapo nimekustahi hapo. Uondoke. Alafu hiki chumba hichi nitapangisha mwanamke, na hiki hapa nitapangisha mwanamke, kule nitabaki mimi mwenyewe nikiwa na barizi tu. Kama utaki kuhama, utakuwa umenirahisishia kazi ya kulipa kisasi.
kisasi.
Unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Vizuri. Huyo mjomba ANKORO mimi mwenyewe ninayo.
Ah, anko baba naama.
Unahama eh?
Naondoka baba.
Ondoka baba.
Naijua.
Kumbe unaijua eh? Asubuhi tu.
Mimi hapa situmia ankolo.